Tumeleta beki, tumeleta center beki mpya. Huko alikotoka kipatikana kona tu mashabiki wameshangilia.
Sawa, Ali Kamwe bana anatuthibitishia kuhusiana na beki mpya ndani ya klabu ya soka ya Young Africans amekwisha kutua, na ikipatikana kona tu mashabiki wanashangilia, kwa mujibu wa Ali Kamwe, na anasema kwa msimu ana uwezo wa kufunga magoli 20. Na taarifa ikufikie kwamba Young Africans hivi sasa ipo katika hatua nzuri ya kuweza kumalizana na beki kitasa raia wa Mali Mamadou Doumbia anayecheza Stade Malien ambayo ni bingwa wa ligi kuu pale nchini Mali. Na Young Africans imekwisha tuma mkataba kwa Doumbia, lakini inafanya siri kwa beki huyu ambaye ni kapteni aliyetaka asitibue dili lake kwa ajili ya kucheza fainali za mataifa Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN zitakazoanza mapema. Na usajili huo unailazimisha Young Africans kuweza kuondoa majina kadhaa kati ya winga Tuisila Kisinda au kiungo Gael Bigirimana ili kuweza kupata nafasi ya kumuingiza Doumbia ambaye ni beki kutoka pale nchini Mali. Mamadou Doumbia wameweza kumsajili Young Africans kwa mujibu wa Ali Kamwe, na ni miongoni mwa sajili kadhaa ambazo Young Africans pengine inatajwa kwamba imekwisha zikamilisha na vitu kama hivyo. Ali Kamwe bana ameweza kututhibitishia kuhusiana na beki mpya ndani ya Young Africans. Na of course hata gazeti la Champion pia limeweza kuripoti kuhusiana na habari hii, akionekana jipangeni, beki la kutisha la tua Yanga. Ni gazeti la Champion kwa siku ya leo limeweza kuripoti pia kuhusiana na habari ya beki mpya ndani ya Young Africans. Taarifa ziko hivyo, bado siku chache sana, siku mbili kabla ya dirisha logo kuweza kufungwa. Ikimalizika leo tunahesabu siku moja na mambo yako hivyo bana. Timu yako inahitajika isajili nani? Kama wewe ni Simba, Yanga ama Azam FC ama klabu yoyote ile ambayo wewe ni shabiki, hakikisha unatuandikia hapo. Subscribe kama hujafanya hivyo, endelea kutufuatilia. Sisi ni HTM News, mimi naitwa Hosea. Till next time, hasta la vista bro.